Ndugu mtu wa Mungu, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya leo. Leo nimekusudia kumalizia somo linalohusu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na baada ya kuwa nimezungumza mengi kuhusiana na kujenga tabia binafsi ya kumwabudu Mungu, tukazungumzia pia habari za kujenga tabia ya kumwabudu Mungu katika ngazi ya familia. Nimeshazungumza tayari hilo, lakini kuna ngazi ya tatu, ngazi ya kusanyiko. Katika ngazi ya kusanyiko bado Biblia inaeleza vizuri sana, inatufundisha kwamba tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi. Kwa hiyo kumwabudu Mungu, baada ya kuwa nimeongea habari za maisha yako binafsi na kujenga tabia binafsi kama alivyofanya Daniel pamoja na watumishi wengine wengi wakina Petro, Daudi pamoja na Bwana Yesu mwenyewe. Walikuwa na tabia ya kujenga, wamejenga tabia ya kuwa na ibada binafsi. Lakini pia nilisema kuna umuhimu mkubwa wa kujenga tabia ya kuwa na ibada kifamilia. Maana Mungu ametuelekeza sana kwamba ukisoma kwa mfano kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na mstari kuanzia wa 6, Biblia inasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii. Tena uyanene uketipo nyumbani, uyanene unapoondoka, uyanene utembeapo njiani. Na Mungu ametuelekeza mambo mengi sana kuwa na kusimamia ibada hizo na kuhakikisha familia yako inakuwa ni familia yenye tabia ya kumwabudu Mungu. Haya ni mambo muhimu sana. Lakini katika ngazi ya kusanyiko, katika ngazi ya kusanyiko pia Bwana ametuhimiza sana. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ile 45 na mstari ule wa 20, Biblia inasema, njooni enyi wa mataifa mliookoka, kusanyikeni pamoja. Njooni mkusanyike. Watu waliookoka lazima wakusanyike. Kuna tabia siku hizi za ajabu, watu wameamua, wengine hawaendi kanisani kabisa, wanakaa tu nyumbani, wengine wanasikiliza mahubiri kwenye televisheni, wengine ndio hivyo tena. Sasa sijui sadaka wanatolea wapi, sijui na zenyewe wanarusha huko kwenye televisheni. Huo sio mpango wa Mungu. Kwenye televisheni sikia, utafaidika vitu fulani, lakini hakikisha haukosi kwenye kusanyiko la watu wa Mungu. Usikosekane kwenye kusanyiko la kanisani. Lazima ujenge tabia ya kukusanyika. Katika Waebrania sura ile ya 10 na mstari ule wa 25, Biblia inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane kila siku kwa kadiri tuonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo mtu wa Mungu usipuuze vitu hivi. Lakini sasa leo nataka nimalizie kwa kuzungumza umuhimu wa kumwabudu Mungu. Niachane na habari ya maisha ya utakatifu, maisha ya kumtukuza Mungu, na pia tabia za kujenga tabia ya ibada binafsi, tabia katika ngazi ya familia na ngazi ya kusanyiko. Leo nitazungumzia zaidi habari ya kumwabudu Mungu sasa kwa vitendo namaanisha kwa namna mbalimbali au kwa matendo yahusuyo heshima mbele za Mungu. Yaani nikimaanisha kuimba, nikimaanisha kupiga magoti, kuinua mikono, kupiga mziki na mambo mbalimbali kama hayo. Sasa ambacho hapa ndio watu wengi wamejikita zaidi. Tunaposema kumwabudu Mungu au kumsifu Mungu, watu wengi wameenda zaidi kwenye swala la kuimba. Ni sahihi kabisa. Sasa hicho ndio nitakizungumzia leo kuhusiana na matendo hayo ya kwenye kusanyiko, kwenye ibada ambapo tunakutana ili kuimba, kuomba, kumtukuza Mungu, kushangilia na vitu mbalimbali. Hivyo ni vitu muhimu sana pia kutengeneza tabia hiyo ya ya kutoa kwa kinywa chako kueleza sifa za Mungu. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 14, Biblia inasema hapa hatuna mji udumuo, bali twaungojea ule mji ujao. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu za sifa daima, yaani tunda la midomo inayoliungama jina lake. Hapa nitazungumzia zaidi habari za tunda la midomo. Tunda la midomo, sehemu zingine Biblia inatumia neno msiache maungamo, msiatupe, msiutupe ujasiri, msiache maungamo yenu. Maungamo ni sawa na neno tunda la midomo. Ni vitu ambavyo vinatoka katika vinywa vyetu, vinaanzia mioyoni, alafu vinatoka kwa kinywa. Tunamuungamia Mungu. Kuungama sio tu kutubu. Kuungama ni pamoja na kukiri au kulitangaza jina la Yesu. Unakiri, unatamka maneno mazuri mbele za Mungu, unaungama. Vile vitu vinaitwa maungamo. Tusiyaache maungamo yetu. Yaani muda wote, mara zote, sifa za Bwana zijae ndani ya moyo wako. Kama anavyosema mahali fulani, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zako zi kinywani mwangu daima. Ninazungumzia sasa habari za kinywa chako kutoa maneno ya kumtukuza Mungu. Maneno haya unaweza ukayatoa kwa kusema, lakini maneno haya unaweza ukayatoa kwa kuimba. Maneno haya unaweza ukayatoa kwa namna mbalimbali ili kuonesha jinsi sifa za Mungu zilivyokuu katika maisha yako. Yaani mioyo yetu, maisha yetu, matendo yetu, maneno yetu lazima yamtukuze Mungu. Kwa hiyo nitaenda kuzungumzia umuhimu mkubwa sana wa kumwabudu Mungu katika maisha yetu. Kutoa tunda la midomo. Tunda hili la midomo lazima liwe linataja jina la Yesu. Lazima liwe linaungama jina la Mungu wetu. Mungu ana majina mengi. Ukisoma vizuri utakutana kuna majina mengi: Yehova, Yehova Rafa, Yahweh, Yehova Ire, El Shaddai, Elohim, Yehova Shama. Kuna majina ya Mungu ni mengi sana. Unaweza ukaanza kumtukuza Mungu kwa majina hayo. Na mtu wa Mungu, nieleze kidogo, watu wengi wameichukua vibaya hata ile sala ya Bwana. Sala ya Bwana wanaitumia visivyo. Watu wengi wanaisali hivyo kama wameifanya kama liturujia tu, wakikimbia kimbia, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako, ufalme wako na nini nini, wanakimbia hivyo. Lakini kimsingi sala hiyo iliwekwa kama mambo yaliyomo katika sala. Maana unaanza unaposema Baba yetu uliye mbinguni, hilo neno moja hilo unaweza ukamtukuza Mungu kwa muda wa kutosha kwa kutumia tu neno hilo, Baba yetu uliye mbinguni. Neno Baba ni neno moja la heshima sana, ni neno ambalo limejaa hali ya kumtegemea Baba na limejaa hali ya Baba kuwaangalia kwa makini watoto wake. Kwa hiyo neno hilo ukisema tu Baba, lazima uende mbele za Mungu kwa upendo, ukitambua kwamba unaye baba yako anayekupenda, tofauti na baba zetu wa kimwili waliotuzaa. Maana wengine walituacha, wengine wakatutupa, wengine hawakututunza. Kila mmoja kuna maisha aliyoishi. Sasa unapoingia mbele za Mungu ukitamka neno Baba, ondoa fikra juu ya baba yako wa kawaida, pengine alikuwa mkatili. Sasa huyu ni baba mwingine kabisa tunayemwendea mbele zake, ambaye ni baba mwenye upendo. Halafu unatoka pale kwenye Baba yetu uliye mbinguni, unaingia kwenye kipengele cha jina lako litukuzwe. Mungu kama nilivyosema ana majina mengi. Unaweza ukamtukuza Mungu hapo kupitia majina yake tu, ukakata hata nusu saa au saa nzima ukiwa unamtukuza Mungu kupitia jina lake, kupitia jina lake. Mungu ana majina mengi yenye sifa kubwa. Kwa mfano, chukulia neno jina moja tu kwamba yeye anaitwa Emmanuel. Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi. Maana yake ni Mungu ambaye yuko karibu na sisi. Mungu aliyetoka mbinguni akaja akakaa kwetu. Mungu ambaye hajatuacha wala kutupungukia. Ni Mungu ambaye yuko karibu. Unaweza ukamtukuza Mungu kupitia jina hilo tu la Emmanuel, ukakaa muda wa kutosha. Lakini watu wameisali sala hiyo ya Bwana tofauti.
Nitazungumzia zaidi sana leo kwa habari ya kumtukuza Mungu katika maisha yako. Ni jambo muhimu sana. Kwanza kabisa nieleze jinsi ambavyo watu hawaelewi kwamba ibada au kumtukuza Mungu au kumwabudu Mungu ni jambo la muhimu sana sana, pengine kuliko mambo mengi tunayowafanya hapa duniani, kwa sababu ndiyo jambo la kipekee kabisa Mungu ambalo anawatafuta watu wake awe karibu nao. Mungu anapenda awe karibu na watoto wake. Bwana anapenda kuzungumza nasi. Bwana anapenda kuwa karibu na sisi, na anapenda sana watu wa Mungu waweze kumwabudu Bwana. Jambo la muhimu sana la kuzingatia hapa ni kwamba Mungu, tuseme, hakuna kitu tunachoweza tukampa Mungu zaidi ya sifa na ibada. Kuna vitu vingi tunavifanya tukiamini kabisa tunavifanya kwa Mungu, tunamtumikia Mungu, ni kweli vinaenda kwa Mungu. Kwa mfano, ukitoa sadaka tunaamini kabisa vinaenda kwa Mungu, na ni kweli Mungu huwa anavibadilisha kwa namna ambavyo anatuwekea vitu vya thamani ya kimbingu. Lakini kweli kimsingi ukiingia ndani hakuna tunachompa Mungu kuhusu sadaka. Mungu hapokei hela zetu. Mungu hahitaji fedha. Amesema mbingu na nchi ni mali yake, fedha na dhahabu ni mali yake. Hahitaji kitu chochote kutoka kwetu. Kwa hiyo hata ukitoa sadaka nyingi humpi Mungu. Sana sana unamsaidia mtu au unatoa kwa ajili ya kazi ya kanisa. Kanisa lijengwe, vyombo vinunuliwe na mahitaji mbalimbali ya kanisa na ya watumishi wapate. Lakini kwa upande wa Mungu hakuna tunachompa kwenye sadaka. Naomba ulielewe tu hivyo leo, inawezekana usilitafsiri tofauti. Nataka kuelezea ni kitu gani hasa tunachompa Mungu ambacho anakipokea yeye na anakitumia. Hatumii fedha, ingawa kweli anazipokea na anatubariki kana kwamba tumemtendea yeye, lakini kimsingi hatujamtendea Mungu chochote kwenye sadaka. Ukisema ngoja nifunge na kuomba, labda itamfurahisha Mungu sana, utafunga, unajinyima chakula, unaomba kwa bidii. Lakini nikuulize swali, hivi unapoomba, unafunga na kufunga, unakazana, unaomba muda wa kutosha, je, kwa kweli kwenye yale maombi unampa Mungu chochote? Au ni wewe ndio unahitaji Mungu akutendee kitu? Kwa hiyo maombi nayo hatumpi Mungu chochote, ni Mungu ndio anatutendea kitu kupitia hayo maombi. Unaweza ukaona sasa watu ukienda kuhubiri watu wakaokoka, hujampa Mungu chochote pale, umefanya kitu kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu. Kwa hiyo kila tendo tunalolifanya hapa duniani kwa ajili ya Mungu, ni kweli Mungu tu anaamua kupokea tu, anachukuliana nasi, lakini kitu pekee tunachompa Mungu ni ile sifa na ibada tunayompa. Hicho ndio kitu pekee Mungu anachokipokea kwetu, maana yeye anakiita kuwa ni harufu nzuri ya manukato inayompendeza. Na Bwana amesema kwamba huwa anaketi katikati ya sifa za watakatifu. Mahali penye sifa za kumtukuza Mungu ndipo Bwana anapoketi, ndipo Bwana anapopenda, ndio kitu anachopokea. Ndio maana mahali pengine Bwana amekemea sana, kama nilivyokuambia kwamba hata katika zile amri 10 Mungu ameanza na neno kwamba mimi ndimi Mungu wako, usiwe na miungu mingine, usivisujudie wala kuvitumikia, maana mimi ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana kwa maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4. Kwa hiyo Mungu anachukia sana watu wanaotoa sifa zake kuzipeleka sehemu zingine. Ukiabudu miungu mingine, Mungu anachukia sana. Na anasema sifa zake, anasema sifa zake hawezi kumpa mtu yeyote. Mungu ni Mungu ambaye ukisoma kitabu cha Isaya sura 42 mstari wa 8 anasema mimi ni Bwana na ndilo jina langu. Mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, Wala sitawapa sanamu sifa zangu. Mungu anapenda kuabudiwa na Mungu anapenda kutukuzwa. Hicho ndio kitu pekee tunachompa Mungu na anakipenda. Unajua katika zile amri 10 zimegawanyika. Kuna mambo kadhaa pale yanamhusu Mungu mwenyewe na kuna mambo mengine yanahusiana na sisi wenyewe wanadamu kutendeana sisi. Kwa mfano, usiibe, usiue, usizini. Hayo ni mambo ambayo yanatuhusu sisi tutendeana na binadamu wenzetu. Lakini jambo kama usiwe na miungu mingine ila mimi, mambo hayo yanamhusu Mungu. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Mambo kama hayo. Kuna mambo ambayo yanamhusu Mungu, kuna mambo ambayo yanatuhusu sisi. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Mungu ameahidi, amesema kwamba sifa zake lazima ziende kwake. Masuala ya ibada lazima yaende kwake. Usifanye ibada nyingine nje ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anasema anachukia wala sanamu yoyote hatapenda kushare nayo sifa zake. Kwa hiyo wapendwa, na kuhimiza kwamba ujue umuhimu wa kumwabudu Mungu, ujue umuhimu wa kumtukuza Mungu, maana Mungu yeye anapenda sifa na anapenda kuketi katika sifa. Mkianza kumtukuza Mungu, yeye anashuka, anaingilia kati maisha, anaingilia kati kwenye ibada, anashuka, anapenda kuketi katika sifa. Kwa hiyo sasa, kama nilivyosema, baada ya maisha haya hatutakuwa na kazi nyingine, tutakuwa na kazi ya kumsifu na kumtukuza Mungu wetu. Biblia inasema mbinguni ni kuimba na kushangilia na kumfurahia Baba yetu. Kwa hiyo kama kuna huduma na karama na vipawa mbalimbali tunavyovifanya hapa duniani, vitakoma, vitafika muda wake, vitakoma. Lakini kazi hii ya kumsifu Mungu, kazi hii ya kumwabudu Mungu yenyewe itaendelea mpaka mwisho, itaendelea mbinguni. Kwa hiyo watu wa Mungu, jambo hili ni la muhimu sana. Hakikisha unamtukuza Mungu katika maisha. Hakikisha unapata muda kwa ajili ya kumwabudu Mungu wako. Hakikisha unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani toa uwe na shukurani mbele zake, ukikumbuka kazi zake na matendo yake makuu ambayo Bwana anakutendea. Pengine hajakutendea wewe yale ambayo yanajulikana sana ni makubwa. Unaweza ukamtukuza Mungu hata kwa yale ambayo ameyatenda kwa watu wengine, maana ni matendo makuu ya Mungu. Sio mpaka wewe umetendewa jambo kubwa linalojulikana na watu wote ndio mtukuze Mungu katika hilo. Anaposema msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni yani haya yote ni mambo ambayo unaweza ukayaangalia katika maisha jinsi yanavyokuzunguka katika kazi zake za uumbaji, ukaangalia tu anga lake, mbingu zake Mungu, jinsi alivyoziratibisha, jinsi alivyopangilia jua na mwezi na nyota, jinsi alivyopangilia galaxies, jinsi alivyopangilia hizi solar system akaziweka katika utaratibu ya kwamba dunia izunguke namna hii, ya kwamba sayari mbalimbali zizunguke kwa namna vile, mwezi na vitu vingine vikae katika utaratibu. Unamtukuza Mungu katika uweza wa anga lake. Kwa hiyo Mungu wetu kuna mambo mengi sana ya kumtukuza. Unaweza ukamtukuza Mungu jinsi alivyomponya ndugu yako, jinsi alivyomponya jirani, jinsi alivyomtendea mambo makubwa mtu mwingine. Kuna maeneo mengi sana ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo mtukuze Mungu katika maisha yako. Tenga muda wa kutosha kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Imba sifa zake hata kama matatizo mengine yamekukalia, yamekusonga. Imba mbele za Bwana hata kama kuna shida na madeni yamekusonga. Maana Mungu hata hapo amekupa neema kubwa. Una uhai, unakwenda, una uhai wako, una afya njema, Mungu amekubariki. Una mambo mengi ambayo Bwana amekukirimia. Kama ungeandika limoja moja, ungeandika kila kimoja ukaorodhesha, ungeona jinsi ambavyo unapaswa kumtukuza Mungu. Ile wewe kuwa hai tu, una mikono na miguu, una macho na kila kitu kiko sawa. Hata kama huna pesa, unatakiwa umtukuze Mungu. Mungu wetu anastahili kuabudiwa. Mungu wetu anastahili kutukuzwa daima. Mungu wetu anastahili kuabudiwa milele. Kwa hiyo Mungu sifa zake ni za muhimu sana, ndugu yangu mpendwa. Napenda kukuhakikishia kwamba Biblia inasema ya kwamba ukiwapo unabii utakoma, zikiwepo karama za namna yoyote zitakoma, lakini tutakuwa na kazi moja kumtukuza Mungu hata baada ya maisha haya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jali sana na kuthamini sana haya mambo ya kumwabudu Mungu. Mungu anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Mengi tunayoyafanya kama nilivyoeleza, tunadhani tunamfanyia Mungu, tunajifanyia wenyewe tu. Ukitoa sadaka kama nilivyosema, zinafanya kazi mbalimbali ya kanisa hapa hapa duniani, na zingine watumishi wa Mungu wanakula. Kwa hiyo Mungu anachopokea sana sana kutoka kwetu ni ile ibada inayotoka moyoni, ya kumtukuza, ya kumshukuru, ya kumtambua yeye kwamba ndiye chanzo cha baraka zote, ya kutambua ukuu wake jinsi ulivyo. Ndugu yangu mpendwa, Mungu ni mkuu mno. Ukiangalia jinsi alivyoumba hivi vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, utamshangaa Mungu sana. Mambo aliyoyatenda, aliyoyaratibisha katika hili anga. Hebu angalia kwa sasa hivi, Bwana ameshachungulia maghala yetu, ameona yameishiwa chakula. Sasa Mungu analeta mvua tena ili tulime na tupate chakula. Bwana ni wa ajabu sana, ametengeneza majira na nyakati, akakadiria, akapima kwamba miezi hii watu wangu watakuwa wameshakula, walichokivuna kimeisha. Sasa lazima nilete mvua kipindi hiki ili Bwana aendelee kutupa tumaini la mkate. Kwa hiyo ndugu mpendwa, nikutie moyo sana kwamba penda kumtukuza Mungu, penda kumwimbia Mungu. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupenda mno na anatujali mno. Mambo anayotutendea ni mengi mno, mambo anatutendea ni makubwa. Sasa tunapoingia kuabudu sasa, kuna vituko. Watu wengine wanafanya vituko. Tunasema sasa tumefika kwenye kipindi cha kumsifu Mungu, tumefika kwenye kipindi cha kumwabudu Mungu. Unakuta watu wengi hawaelewi yani wanachokifanya. Wanaimba, lakini nyimbo haziendani na ibada kwa Mungu. Naomba hilo pia nikuelekeze mtu wa Mungu, ili uweze kufanya ibada yako kuwa nzuri. Tunapofika tu mahali tunasema sasa tunataka kumwabudu Mungu au sasa tunataka kumsifu Mungu, lazima nyimbo zako zielekee kwa Mungu. Sasa kuna mtu anakwambia tunamsifu Mungu, tunamwabudu Mungu, lakini unakuta nyimbo zinaelekea kwingine kabisa. Nyimbo ni wapendwa, kuna nyimbo ambazo ni za mafundisho ya kufundishana sisi. Kuna nyimbo za kuelekezana sisi, kuna nyimbo za maonyo, nyimbo za kutiana moyo, nyimbo za kukosoana na nini. Hizo sio nyimbo za kuabudu. Tunaposema tunamsifu Mungu, tunamtukuza Mungu, hizo nyimbo tuziweke kando. Hizo nyimbo zina wakati wake. Kuna nyimbo za kuimba kwa ajili ya kuwaita watu waje kuokoka, waje kwa Yesu. Kuna nyimbo za kuimba kwa ajili ya kutiana moyo sisi wa Kristo tusimame imara. Kuna nyimbo za kuimba ili kuimarishana kiroho. Lakini tunaposema tunaingia sasa kumsifu Mungu, nyimbo zote zinatakiwa zigeuke zimuelekee Mungu. Nyimbo zote zimuelekee Mungu, zitangaze ukuu wake, zitangaze fadhili zake, zitangaze jinsi Bwana alivyo, jinsi alivyo mkuu, jinsi matendo yake yalivyo makuu. Ndivyo tunachotaka kupaswa kufanya. Lakini unakuta sasa hapa watu unakuta wanafanya vitu tofauti. Tunafanya vitu kana kwamba Mungu hayupo mbele yetu. Biblia inasema mahali fulani kwamba wakusanyikapo wawili watatu kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Sasa kunakuta mtu anaimba nyimbo kana kwamba Yesu hayuko hapo. Anaimba nyimbo kana Yesu sio yuko umbali gani, kilomita ngapi? Lakini kumbe Yesu yuko hapo, ameshaahidi kwamba wakikusanyika tu watu watatu au wawili wakiwa wamemaanisha kwa jina lake, yeye anajihudhurisha hapo. Na hilo swala sio kwamba aliongea tu, lilishafanyika na linaendelea kufanyika. Siku moja watu wawili wanaelekea kijiji cha Emmaus. Wakati wanazungumza, walipoanza tu kuzungumza habari za Yesu, Yesu akashuka hapo akajiunga nao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Oh, Yesu akajibadilisha sura kidogo, akajiunga na wale jamaa walipokuwa wanatembea wanaelekea kijiji cha Emmaus. Akawaambia, ndugu zangu, habarini za asubuhi, salama.
Ni mambo gani haya mnaoyaongea? Nawasikia mnaongea ongea mambo, ni mambo gani haya? Wakasema, wewe ni mgeni peke yako katika Yerusalemu, hata hujui yaliyotokea hivi karibuni. Akawauliza, ni mambo gani hayo yaliyotokea? Akawaambia, wewe, sisi hapa tulikuwa na mtu tuliyemtegemea, mtu ambaye tulidhani ataikomboa Israeli, mtu aliyekuwa na uwezo katika kutenda na kunena, mtu ambaye tulitegemea atatusaidia, lakini wakuu wetu wakamkamata wakamsulubisha. Lakini leo ni siku ya tatu toka kusulubishwa kwake. Tumesikia wamekuja wanawake kadhaa wakasema hayuko kaburini. Oh, Biblia inasema Yesu akaanza kuwaelekeza, Yesu akaanza kuwafundisha, akianza na manabii wote, akapita kwa kila nabii wa Agano la Kale akizungumza mambo yaliyokuwa yanamhusu yeye mwenyewe. Oh, baadaye wakaenda wakafika kwenye kile kijiji, wale jamaa wakafika nyumbani kwao, na Yesu akajifanya kuwa anapita. Yesu akajifanya kuwa anaendelea na safari, wakamkaribisha akamwambia, karibu ndugu yetu, karibu hapa kidogo tupate kifungua kinywa. Yesu akaingia pale, na alipoingia pale kwa sababu alimkaribisha na kwa sababu alimuhitaji. Nikwambie siku ya leo ndugu mpendwa, ukimuhitaji Yesu lazima aje, ukimtamani Yesu lazima aje. Na ukizungumza tu habari za Yesu, mkikusanyika tu kwa ajili ya neno lake, kwa ajili ya jina lake, Yesu lazima aje, maana ni ahadi yake. Naye amesema kwamba ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo Bwana ameahidi, hakika atatenda. Ikiwa amenena, hakika atalifikiriza, maana yeye ni mwaminifu na anasema huwa analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo mkikusanyika tu kwa jina lake, Yesu anashuka pale. Sasa unaona watu wamekusanyika, wanasema tumwabudu Mungu, wanaanza kuimba nyimbo hazieleweki. Oh, wanaanza kuimba pambio sijui zimekaa kaaje, pambio hazionyeshi kwamba Yesu yuko hapo. Yaani wanaanza kuimba tu kiaina aina. Oh, kila alipopita Yesu alitenda mema, kila alipopita Yesu. Sasa hapo hamumtukuzi Mungu, hapo hamumwambii Mungu kitu, kwa sababu yeye yuko hapo katikati yenu. Hapo mnaelezana ninyi jinsi Yesu alivyotenda mema, lakini unatakiwa pambio zako au nyimbo zako zimuelekee yeye, za kumwambia yeye kwamba wewe ni nani Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu, matendo yako ni makuu. Oh Bwana, tazama jinsi ulivyoniumba. Oh Bwana, tazama jinsi ulivyonibariki. Yaani nyimbo zako, kila kitu na maneno yako, kama utaabudu kwa kusema, lazima vimwelekee yeye, kwa sababu yeye yuko hapo. Usianza kuwaelezea watu wengine juu ya wema wako wakati uko mbele za Mungu. Kitabu cha Waebrania sura 11 mstari ule wa 6, Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Jambo la kwanza kabisa, point ya kwanza ni kwamba unapoingia kuabudu, unapoingia kusifu, lazima uamini kwamba Mungu yupo hapo katikati yako. Si alishaahidi kwamba atakuwepo mkikusanyika wawili watatu? Sasa mnakuwepo wengi pale zaidi hata ya wawili watatu. Yesu anakuwepo hapo. Usianza kumzunguka zunguka na kuimba nyimbo zisizokuwa zinaeleweka. Mimi kanisani kwangu ukileta nyimbo za hivyo, ninakusimamisha hapo hapo, nakwambia badilisha wimbo, au kama uwezi kaa pembeni mwingine aimbe, kwa sababu unatutoa katika uwepo wa Mungu. Unatutoa katika, maana tulikuwa tunaongea na Baba, alafu wewe unaleta stori zingine. Unaanza kuimba nyimbo hazieleweki. Wengine nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu. Tunaelezana sisi wenyewe. Kuna nyimbo nzuri tu, lakini zina mahali pake pa kuimba, sio mbele za Mungu tunapoingia kuabudu na kusifu. Kwa mfano, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo utashinda. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo utashinda. Ni wimbo mzuri, lakini ni wimbo sio wa kuabudu, sio wa kumsifu Mungu. Hapo tunaambiana sisi wenyewe, wapendwa ndugu yangu, jipe moyo, maana mambo unayoyapitia utashinda tu, Bwana yuko pamoja nawe. Hizo ni nyimbo za kutiana moyo sisi, lakini sio wimbo wa kuabudu. Wengine mpaka anaanza kunyanyua na mikono, nafumba na macho, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Sasa nafikiri anaabudu hapo, hauabudu mpendwa. Kwa hiyo mpendwa, jitahidi, rekebisha mambo yako, Tusiharibiane ibada. Tukuze Mungu, jua jinsi ya kumsifu Mungu. Mungu yuko katikati yetu. Tunapotuni mita bendi ya kumsifu yeye, basi pale tumuone Yesu yuko mbele yetu. Hata kama haonekani kwa macho ya nyama haya na damu, lakini jua kabisa Yesu yupo katikati yako, na mtukuze, mweleze. Hata katika maombi unapoomba, usiombe kama vile yuko mbali huko mbinguni, sijui anakaa wapi. Hapana, yeye yupo hapo. Mweleze, ongea na baba yako mwenye upendo, ongea naye kwa furaha kabisa, mweleze shida zako. Sometimes haihitaji hata kupiga makelele sana, unapiga piga ukuta, unavunja nani za watu bure, lakini Yesu yeye Mungu wetu ni Mungu ambaye anasikia maombi. Usifanye kama wale jamaa wale wanajikatakata, enzi za Elia wanajikatakata na visu na nyembe, eti ndio Mungu anasikia. Elia anaanza kuwadhihaki na kuambia labda pigeni kelele, mwamsheni, labda amelala au labda ana wageni wengi, ana shughuli. Mungu wetu sio Mungu wa kujikatakata. Ingia mbele zake kistaarabu kabisa, muombe Mungu, ongea na baba yako mwenye upendo, ongea naye vizuri, yeye atakujazi, maana yupo katikati yetu. Tusiwe kama watu wanaojikatakata, watu wanaoabudu misanamu kule. Mungu wetu ni Mungu ambaye yupo, anatupenda mno. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nimependa nikukumbushe haya siku hii ya leo, ili tunapoingia katika ibada zetu tuweze kumwabudu Mungu jinsi inavyopaswa. Tumeanza kujifunza habari za kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na tuabudu kwa kumaanisha, sio kwa kufanya fanya vituko vitu vingine. Kuna watu wengine wanaingiza madoido ya ajabu ajabu kwenye sifa za Mungu tunapomwabudu Mungu. Kuna vitu vingine havieleweki, achana navyo, achana navyo. Umechukua nyimbo zingine za Wakongo zile zinaongea vitu hata washirika hawavielewi, watumishi hawavielewi, unawaimbisha tu, unawalazimisha, wakati huo wako kwenye sifa na kuabudu. Achana navyo. Kama unatumia lugha nyingine wasioijua, waelezee kwanza nini maana ya neno hili, nini maana ya neno hili, waelewe basi, ili wanapoabudu, wanaposifu, wajue kabisa wameungana pamoja, wamaanishe kile ambacho wanakifanya. Kwa mtu wa Mungu, jitahidi sana tunapoingia kumwabudu Mungu, jitahidi sana sifa za Mungu zikae ndani ya kinywa chako, mtukuze Mungu, na Mungu anapenda sifa. Katika Zaburi 34 mstari wa kwanza anasema, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Kwa hiyo daima tuwe na sifa za Mungu katika vinywa vyetu, mioyo yetu iwe na shukurani mbele za Mungu. Wakati mwingine tumezoea sana kuomba, kila kitu ni kuomba kuomba. Mungu anapenda tumshukuru kwa mambo aliyotutendea. Mungu anapenda tutambue mema yake anayotutendea. Tuna mambo mengi sana ambayo tunapaswa kumshukuru Mungu kwayo, maana Mungu wetu ametutendea mambo makubwa mno na ya ajabu. Sasa watu wengine kila kitu ni kuomba, ni kuomba, yaani wamezoea kuomba tu. Hata chakula anaomba, yani anaenda kulima anaomba, anavuna anaomba, amepika ugali anaomba, mpaka ana nani kila, yani hata shukurani hana. Wewe mpaka ugali umekaa mezani bado unaombaga tu. Kuna vitu unatakiwa uwe na shukurani mbele za Mungu. Jenga tabia kumtukuza Mungu, jenga tabia kumshukuru Mungu, na jenga tabia kutambua uwepo wake kuliko uwepo wa shetani. Maana watu wengine kila kitu katika jina la Yesu, kila kitu ametembea tu jina la Yesu, amekutana na paka katika jina la Yesu, amejikwaa kidogo Mungu katika, yani wewe unatambua shetani ndiyo yuko karibu na wewe kuliko Mungu wetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hebu tune akili zako zikae sawa sawa. Mungu wetu yuko pamoja nasi, na ni Mungu mwenye upendo wa ajabu. Kumbuka kwanza, shetani hauwezi kuwepo mahali pote kwa wakati mmoja. Yeye anatumia vibaraka wake tu, na vibaraka wake ni wachache kuliko vibaraka wa Mungu wetu. Sababu Biblia inasema shetani alipoanguka kutoka mbinguni alianguka na theluthi moja tu ya malaika, lakini theluthi mbili ziko upande wa Bwana, ndizo zinazotulinda. Malaika wa Bwana ni wengi mno, ndio wanaotulinda na kututunza sisi, kwa sababu shetani hawezi kuwa karibu na sisi kivile, kwa sababu theluthi mbili ziko upande wa Bwana. Na mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Gehazi, Bwana akamwambia nani, Elisha akamwambia kwamba Bwana, mfumbulie macho, mfungulie macho huyu apate kuona kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko upande wa adui. Kwa Kwa sababu theluthi moja ya malaika walianguka, lakini theluthi mbili ziko upande wa Bwana. Kwa hiyo tunalindwa na malaika. Kama shetani, kama kuna pepo liko hapo, basi kuna malaika wawili zaidi, pepo moja, malaika wawili. Kwa hiyo una wasiwasi gani? Tukuze Mungu katika maisha yako, na Mungu akubariki siku hii ya leo, nikiwa namalizia somo hili la kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mtu wa Mungu, naomba nikuombee sasa. Bwana akubariki na kukufungua macho yako upate kuona sawasawa tunapoingia nyuani mwa Bwana, tunapoingia mbele za Bwana kumwabudu, tumwabudu na Bwana aweze kushuka, tujisikie amani na furaha ndani ya maisha yetu. Tumwabudu Bwana na tuwe na ibada inayokubalika mbele zake, harufu ya kupendeza na manukato mbele za Mungu. Basi tuombe wakati huu. Mtakatifu Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu ya siku hii ya leo, na kwa sababu ya msikilizaji wangu, na kwa sababu ya neno na somo hili. Bwana wa majeshi, tusaidie lipate nafasi katika maisha yetu, lipate nafasi katika makanisa, lipate nafasi katika ibada za kifamilia, lipate nafasi katika ibada binafsi. O Bwana, tusaidie tukakutumikie na kukuabudu wewe katika roho na kweli. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.